SURAT ATAHRIIM imeteremka Madina. Sura hii inaashiria jambo ambalo lilimuudhi Nabii sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya wake zake. Akajizuilia na baadhi ya mambo ambayo nafsi huyapenda na Mwenyezi Mungu amehalalisha. Na inawahadharisha wake zake na matokeo ya walioyatenda. Kisha sura ikaingia kuwaamrisha waumini wajikinge nafsi zao na ahli zao na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Na ikabainisha kwamba haukubalii udhuru wa makafiri siku ya Kiyama. Na inawataka waumini watubu kweli kweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ende kupambana kwa jihadi na makafiri na wanafiki na awe mgumu kwao. Na inahitimisha kwa kupiga mifano kwamba wema wa waume hautazuia adhabu isiwafikie wake zao wakiwa wao wamepotoka, na kwamba uharibifu wa waume hauwadhuru wake zao ikiwa hao wake wamesimama sawa sawa, kwani kila nafsi ina dhamana kwa vitendo vyake mwenyewe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ewe Nabii, kwa nini unaharimisha alichokuhalilishia Mwenyezi Mungu? Unatafuta kuwaridhi wake zako, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Hakika Mwenyezi Mungu kakupeni sharia ya kufungua viapo vyenu, na Mwenyezi Mungu ni Mola wenu, na yeye ni mwenye kujua, mwenye hikma.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير.
Na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake jambo la siri, basi alipolitangaza yule mke, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia mtume. Alimjuvya sehemu na akaacha sehemu nyingine. Alipomwambia hayo, huyo mke akasema, nani aliyekwambia haya? Mtume akasema, kaniambia mjuzi mwenye habari zote.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Kama nyinyi wawili hamkutubia kwa Mwenyezi Mungu, basi nyoyo zenu zimekwisha elekea huko. Na mkisaidiana dhidi yake, basi hakika Mwenyezi Mungu ndiye kipenzi chake, na Jibrili na waumini wema, na zaidi ya hayo malaika pia watasaidia.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Asa Mola wake mlezi akikupeni talaka, akampa wake wengine badala yenu nyinyi, walio bora kuliko nyinyi, wanyenyekevu, waumini, watawa, waliotubu, wenye kushika ibada, wafanya ukheri, wajane na wanawari.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Enyi mlioamini, jilindeni nafsi zenu na ahali zenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Wanausimamia malaika wakali wenye nguvu, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa anayowaamrisha na wanatenda wanayoamrishwa.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Enyi mliokufuru, msilete udhuru leo, hakika mnalipwa mliokuwa mkiyatenda.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli. Asa Mola wenu mlezi akakufutieni maovu yenu na akakuingizeni katika pepo zipitazo mito kati yake, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha nabii na walioamini pamoja naye. Nuru yao inakwenda mbele yao na pande zao za kulia, na huku wanasema, Mola wetu mlezi, tutimilizie nuru yetu na utughufirie. Hakika wewe ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ewe nabii, pambana na makafiri na wanafiki na kuwa mgumu kwao, na makazi yao ni Jahannam, na hayo ni marejeo mabaya.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Mwenyezi Mungu amewapigia mfano waliokufuru mke wa Nuhu na mke wa Luti. Walikuwa chini ya waja wetu wema wawili miongoni mwa waja wetu, lakini wakawahini waume zao, nao wasiwafai kitu. Na ikasemwa, ingieni motoni pamoja na wanaoingia.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na Mwenyezi Mungu amewapigia mfano walioamini mkewe Firauni aliposema, Mola wangu mlezi, nijengee kwako nyumba peponi na uniokoe na Firauni na vitendo vyake, Na uniokoe na watu madhalim.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na Mariamu binti wa Imrani aliyelinda ubikira wake na tukampulizia humo kutoka roho yetu na akayasadiki maneno ya Mola wake mlezi na vitabu vyake na alikuwa miongoni mwa watiifu.